Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi ni siku nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuweza kukutana katika mahali hapa. Kwa lengo letu ni kufundishana na kuelimishana katika vipindi vyetu hapa. Basi kama hujachelewa, moja kwa moja ndio umekutana na kipindi hichi, tunaomba uweze kuungana na sisi na uweze kupata maelezo mazuri sana. Basi ukiwa unataka kufanya communication, basi moja kwa moja unaweza ukapiga namba hii ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890, na pia unaweza ukatupata katika namba ya Safaricom, namba ya Kenya, ukaandika alama ya kujumlisha 25474534699. Tunaweza ukatupata moja kwa moja kwa WhatsApp na kwa Imo na ukaendelea kujifunza vitu vingi, na moja kwa moja unaweza ukafika ofisini kwetu pia kule maeneo ya Banana Dar es Salaam pale, na ukapata mambo mengi na vitu vingi na dawa na mambo mbalimbali. Na pia unaweza ukapata kule jijini Mwanza maeneo ya National pia, na ukapata masuala mengi kabisa. Na pia ukiwa Kenya unaweza ukapata Nakuru stage pale na ukapata mambo mengi na vitu vingi kweli kweli. Basi moja kwa moja tunaweza kuanza katika kufundishana na katika kuelimishana katika siku ya leo. Basi mbele yetu utaona nimekuletea kiumbe ambacho picha hii imechora na tumeandika katika talasimu maneno mazito sana. Kiumbe hichi kina uwezo mkubwa sana. Hichi ni kiumbe cha kirohani ambacho unaweza ukakitumia kwa shari au unaweza ukakitumia kwa heri katika masuala mbalimbali unayotaka kufanya wewe. Kinachotakiwa wewe ukaandaa ukatumia zafarani yako ukafanya kazi hii siku ya Alhamisi au Ijumaa kwa lengo la kuagiza au kwa lengo la kutuma ukiwa umefanyiwa kisasi au uadui, basi unanuia katika hicho, unachoma buri zake zinazotakiwa, unasomea kina sandalusi, unaichomea vizuri, unanuia unavyotaka kikusaidia au kupiga baraa, kupiga zuruba, basi unafanya nini? Unaenda unatundika katika juu ya mti, afu nyingine unachukua unaenda unatundika katika kaburi lililosahaulika, unaenda unaweka katika manuizi yako, basi utaona mambo mazito sana inachofanya kazi ya namna hiyo. Basi pia mtaona mkono huu. Mkono huu umeandikwa maneno ya mazito sana na maneno yenye siri sana. Mambo haya ni mazito na ni makubwa, na ndiyo maana nakuletea ili niweze kukufundisha na kuweza kukuelimisha. Basi hii ni talasimu la mkono. Talasimu inatumika katika masuala bahati, mvuto, kuleta mali, kuleta mafanikio. Basi ukiwa na talasimu hili, inachotakiwa kufanya wewe ni kuwa msafi. Usishike talasimu hii ukiwa mchafu au umetoka kufanya masuala ya kimahusiano. Basi unachotakiwa kufanya wewe kila wakati unakuwa msafi, kisha maliza talasimu zifanye kazi.